Bwana Yesu asifiwe sana, wana wa Mungu. Ninawasalimia kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Siku ya leo niko na ujumbe ambao natamani ni tushirikishane au niwashirikishe katika siku ya leo. Nataka nizungumzie kutokupenda ukweli katika maisha. Watu wengi leo ulimwenguni wamekuwa na hali ya kutokupenda neno la Mungu kiasi kwamba mpaka kanisa limeingia kwenye wakati mgumu katika kizazi hichi, na mpaka akionekana mtu ambaye ana preach truth in the church huwa anapondwa sana kwa sababu ya kuzungumza ukweli. Lakini nataka niseme kama ukweli ukikosekana ndani ya kanisa husababisha tabia mbaya kuingia ndani ya kanisa. Angalia, tunaye mzee wetu ambao mpaka sasa hivi amelikimbia kanisa fulani kwa sababu ya kuhubiri ukweli. Yaani kusema tu kanisa limekufa imepelekea mpaka kuona kama kwamba anavunja kanisa lake, kanisa lao, makanisa yao. Sababu ni kwa sababu watu wengi leo ulimwenguni hawapendi ukweli, hawapendi kuambiwa ukweli. Nataka nikwambie, hakuna mtu duniani ambaye anaweza akawa mtakatifu kama hajaambiwa ukweli. Ukweli ndiyo kiini katika maisha ya Mkristo. Usipoambiwa ukweli hauwezi kukaribia, kwa sababu tumezongwa na shida, tumezongwa na tabu, tumezongwa na mambo ambayo huvuruga maisha yetu. Kwa hiyo kama huambii ukweli, inakuwa ni ngumu sana kurudi kwenye njia iliyonyoka. Ukweli ni wa muhimu sana katika maisha.